Inakuwa vipi mtu akinywa dawa pamoja na pombe inaweza ikapelekea yeye kupoteza maisha ama kupata madhara ya aina yoyote, na ni kwa dawa zipi ikiwemo dawa za kisukari? Ufafanuzi unatoka kwa daktari ambaye anatoka shirika lisilo la kiserikali AGPAHI, anaitwa Dr. Ayubu Msalilwa. Nini ambacho kinatokea? Tahadhari ni ipi kwa wewe mwananchi ambaye unapokuwa unatumia dawa basi hautakiwi kuchanganya na pombe? Dr. Ayubu.
Unapokuwa unakunywa pombe, pombe huwa inakwenda kuvunjwa vunjwa na ini, na ini lako popote muda wote utapokuwa umekunywa pombe huwa halifanyi kazi nyingine, linaacha kufanya kazi nyingine na linafanya kazi kubwa ya kwenda kuvunja ile pombe, kwa sababu pombe mwili unaichukulia kama sumu. Kwa hiyo mwili unafanya kazi ya kwenda kuivunja vunja ile pombe mpaka itakapokuwa imekwisha, ndio ini itafanya kazi vizuri. Kwa kinywaji cha kawaida inachukua lisali moja mpaka lisali moja na nusu kuweza kuvunja vunja pombe ambayo imeingia kwenye mwili. Sasa kazi mojawapo ya ini huwa inafanya kazi ya kuzalisha pia glucose. Tukisema glucose ni namaanisha kwamba ni mfumo wa chakula ambao kikivunjwa vunjwa ndio kinatumika kama kuutia mwili nguvu. Sasa kwa wakati huo, kwa huyu mgonjwa ambaye ana kisukari, inatokea kwamba amekunywa pombe, halafu wakati huo huo amekunywa dawa. Mojawapo ya madhara makubwa ya dawa na ambacho kinaua watu wengi sana ambao wana kisukari ni sukari kushuka kupita kiasi, tunaita hypoglycemia kwa kitaalamu. Ile sukari inashuka kuliko uwezo ambao ilitakiwa iwepo, inashuka sana na kwenda kusababisha matatizo, na huyu mtu anakuwa hana nguvu kabisa mwilini. Hasa kikawaida sukari ikishuka sana kiasi hicho, ini lako huwa linafanya kazi ya kuvunja vunja lile ghala yake au store yake ya ile glucose au store ya nguvu, ili kusudi kuweza kuipeleka hiyo glucose nyingine iingie kwenye mwili wako, na hivyo kumsaidia huyu mtu hata kama sukari yake ilivunjwa sana na dawa, basi hii itasaidia kutoa tena ile sukari ya ziada ili mtu asiweze kupata matatizo. Kwamba kilichotokea kwake yeye ni kwamba unapokuwa umekunywa pombe, wakati huo huo umemeza dawa za kisukari, zile dawa zitavunja vunja sukari iliyopo mwilini kwa kiwango kikubwa sana, halafu ini ambayo lilitakiwa likusaidie wewe kuweza kurudisha sukari nyingine kwa ajili ya kuendelea kuishi na kukutia nguvu, litakuwa bize kuvunja vunja pombe ambayo umekunywa. Kwa hivyo zile dawa zitavunja vunja sana sukari na ini halitaweza kukusaidia wewe kukuokoa, kukutengenezea sukari ambayo ni itakuwa itakutia nguvu uweze kuendelea kuishi. Kwa hivyo mtu katika hali kama hiyo anakufa ghafla, anatoka tu jasho jingi akiwa amelala, alafu anakufa ghafla kwa sababu mwili wake unakuwa umeishiwa kabisa nguvu ya kuweza kuendelea kutengeneza nguvu nyingine ya kumfanya mwili uendelee kufanya kazi kwa ajili ya akili ifanye kazi na mifumo yote mingine. Sasa kwa kusema hayo, nipende tu kutoa pia angalizo. Dawa nyingi sana zinakuwaga mara nyingi zinaweza kuleta madhara zikichanganyikana na pombe. Mfano dawa kama Flagyl, nafikiri watu wengi wanajua kwamba inaleta tatizo. Kuna dawa kama nyingine ambazo zinafanana na Flagyl kama Tinidazole na kadhalika. Hizi dawa zikichanganyikana na pombe inaleta madhara makubwa sana na kumfanya mtu aweze kupata, inaweza kumsababisha mtu mpaka aweze kupata kifo. Kuna dawa za hizi hapa za kifua kikuu, kuna baadhi ya dawa za pressure na kadhalika. Kwa hivyo wito wangu mimi mkubwa wa kuwaomba wasikilizaji wetu ni kwamba naomba tusikilize sana maagizo ambayo yanatolewa na madaktari wetu au wataalamu wa afya wanapokuambia kwamba dawa hii uliopewa huruhusiwi kunywa pombe, usinywe pombe. Hii ina maana kwamba anajua kwamba ile pombe itakapokuwepo mwilini itashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo muda huu mwili unapokuwa umekosa nguvu, ni rahisi kwa seli za ubongo kushindwa kupata nguvu ya kutosha kuweza kufanya kazi, na seli za moyo wako kushindwa kufanya kazi, na hatimaye kuweza kusababisha kupelekea kifo. Kwa sababu pombe kama pombe ni ikiingia mwilini mwako inabadilika na mwili unaichukulia kama ni sumu. Na ndio maana watu wanakuambia kunywa kistaarabu, na unapokunywa kistaarabu, kunywa wakati hautumii dawa.
Ufafanuzi, lakini mwisho wa siku ushauri tu ambao ni elimu kwa ajili yako wewe mwananchi. Huwa pia mnasikia jamani, unapokuwa unatumia dawa usinywe pombe. Hiyo elimu ya mtaani mwisho wa siku inakuwa inatuletea madhara. Tuwasikilize zaidi wataalamu ambao ni madaktari, ndivyo anavyofafanua Dr. Ayubu Msalilwa ambaye anatoka shirika lisilo la kiserikali, shirika la AGPAHI ambalo linafanya kazi Tanzania kushirikiana na Wizara ya Afya. Tahadhari ichukuliwe, wananchi kamata elimu. Nasema tuchukue tahadhari.